Anataka kuhama CCM, anataka kuhamia Chauma, anataka kuhamia Chadema. Nipo CCM na nipo kwa kufika CCM. Humu humu ndani ya CCM tutabanana humu humu ndani, hakuna kutekana, hakuna kuumizana, na tuisimamie serikali ifanye yale mambo ambayo yanatakiwa kufanya. Sijasema kwamba CCM ndio inateka. Vizuri nieleweke, sijasema CCM inataka, lakini CCM ndio chama chetu kilicho madarakani. Na ndio maana nimesema madhumuni na malengo ya Chama cha Mapinduzi. Jambo lingine ambalo ningeomba kushauri leo, nataka kushauri kuhusu no reform no election. Ni muhimu sana nishauri. Mimi nataka ni declare interest kama nilivyosema. Leo naongea kama mwananchi pia. Nazungumza kama mwananchi wa Tanzania, lakini pia mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Nina uwezo wa kushauri pia. Liko jambo moja ambalo nataka nilishauri kwa nguvu zangu zote. Tunafahamu hii haifichiki kwamba vyama vyetu vikubwa hapa Tanzania, tuna Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama changu mimi natokea, na iko chini ya mwenyekiti wetu mama yangu na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Chama cha pili ni Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambacho na chenyewe kina mambo yao na vyama vingine ACT, Chauma na wengine. Mnajua vema kwamba Chama cha Demokrasia Chadema wamesema hawaingii kwenye chaguzi mpaka tufanye reform. Narudia tena, hawaingii kwenye uchaguzi mpaka tufanye reform. Na modality yao wanayoisema, wanasema watazuia uchaguzi. Nataka nitoe ushauri. Hii natoa ushauri kwa unyenyekevu sana. Ni kweli sisi Chama cha Mapinduzi tunaweza kuamua kuendelea na uchaguzi na tukafanya uchaguzi na tukashinda. Lakini kushinda uchaguzi si jambo kubwa sana. Kuitawala nchi ambayo imemeguka meguka kwa sababu ya makovu ya uchaguzi ndiyo jambo kubwa zaidi. I say again, kushinda uchaguzi ni jambo jepesi, it is easy, ni jambo gumu jepesi. Lakini kuitawala nchi na kuiletea maendeleo iliyomeguka meguka kutokana na makovu na majeraha ya kiuchaguzi ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo sisi kama CCM tunaweza kuamua hivi, bwana tuendelee. Tutaendelea na tutashinda. Lakini hebu jaribu kuwaza, tangu siku unapoapishwa kuna watu wanaendelea kukupinga mpaka utakapomaliza miaka yako mitano. Naomba ujiulize hivyo. Yaani kuna watu hawakuingia kwenye uchaguzi, hawakushiriki uchaguzi, hawakutambui pengine, nasema hivyo, natoa mfano, hawakutambui pengine. Sasa wanaanza kukupinga tangu siku unapoapishwa mpaka siku utakapotoka miaka mitano. Maendeleo yenyewe utayaletaje? Utapata crisis na international community, na ndani ya nchi utapata matatizo. Tutashindwa kwenda kwa kasi kwa maendeleo yetu kama tunavyotakiwa. Usalama wa taifa ni wazalendo namba moja. Kwa hiyo practically, kihalisia, ukiulizwa wazalendo namba moja ni askari wetu, kwa sababu they are willing to give their lives for their nations. Na ndio maana sisi Wakristo huwa tunasema kwamba hakuna upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sisi wanasiasa unaitwa ndio Mheshimiwa Rais ni mzalendo namba moja, lakini itokee vita sasa. Hawezi kwenda uwanja wa mapambano, waandishi wa habari, eti amekwenda kule ni mzalendo namba moja, hawezi. Atakuwa mjini. Lakini wanajeshi, polisi wetu, magereza, uhamiaji, idara ya usalama wa taifa ni wazalendo namba moja katika nchi. Tukiwajali hawa, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwanza faida utakayoipata ni hiyo kwamba ni wazalendo. Hautakuwa na wizi, hautakuwa na miradi kutokea imechelewa. Watajenga wanajeshi hizi barabara. Wakijenga barabara, mwisho wa mwaka watakuwa na dividend. Wanajeshi watagawana gawio la faida ya kampuni ya ujenzi wa barabara ya jeshi. Kila pesa itamwagia kwa mwanajeshi. Mwanajeshi atakuwa na pesa mfukoni, atakuwa na pesa kujumlisha uzalendo wake, anakuwa na uwezo wa kuwalindia nchi hasa. Hii itasaidia sana sana. Jambo hilo ni hivyo hivyo kwa polisi. Polisi wanaweza kuwa na kampuni ya umeme. Tunatumia fedha ya kutosha kwa ajili ya kujenga umeme, na wenyewe pia vile vile Wakawa wanajenga, sio lazima polisi wenyewe wa mafundi umeme. Polisi wanaweza kuajiri watu wenye uwezo wa kuhendo mambo ya umeme. Kukawa na makampuni makubwa chini ya polisi, lakini ya kutengeneza umeme. Tenda zote za umeme katika nchi, kujenga mabwawa, wanapewa polisi. Wakipewa polisi, at the end of the day, mwisho wa mwaka, polisi wote wanakuwa na dividend. Pesa yote ambayo tumeitumia kwa ajili ya ujenzi wa nchi, kujenga barabara, kujenga miundombinu ya umeme, itabaki kwa jeshi la wananchi, itabaki kwa polisi wetu. Polisi wetu leo wanapigwa na vumbi barabarani mle, hawana hela mfukoni. Kwa hiyo ingesaidia sana.